Dr. Samia oye! Muungano oye! Gairo oye! Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge, naibu waziri, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Alhaji Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka, kaimu mkuu wa wilaya ya Gairo na mkuu wa wilaya ya Kilosa, Mzee Ramadhani Nyamka, kamishna jenerali wa jeshi la magereza, Dr. Maduhu Isaac Kazi, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, Dr. Musa Ali Musa, kamishna mstaafu na katibu tawala mkoa wa Morogoro. Natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kiongozwa na katibu wa CCM wa wilaya ya Gairo na viongozi wengine nyote, kamati ya usalama ya mkoa wa Morogoro na ya wilaya ya Gairo, maafisa na wapiganaji, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, wageni waalikwa na wananchi, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee kutuwezesha kufika hapa Gairo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa gereza la wilaya ya Gairo katika eneo hili la kata ya Rubeho mkoa wa Morogoro, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar wa mwaka 1964. Ndugu wananchi na ndugu washiriki wa shughuli hii, nichukue nafasi hii kukushukuruni sana. Shukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini na viongozi wengine wote pamoja na wananchi kwa kufanya maandalizi mazuri ya shughuli yetu hii, lakini kwa mapokezi mazuri ya mimi na wale ambao nimefuatana nao. Kwa kweli tunakushukuruni sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Natumia fursa hii kwa dhati kabisa kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wao uliojaa hekima na busara ambazo kwa hakika zinaliwezesha taifa letu kuendelea kuwa imara kimaendeleo na kudumisha muungano wetu ambao leo tuko kwenye shamra shamra ya kusherehekea kutimiza miaka 60 ya muungano huu. Naamini tunayo kila sababu ya kuwapongeza na kuwaunga mkono viongozi hawa pamoja na kuendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kuendelea kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa.
Ndugu wananchi na ndugu makamanda, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya nane inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa hakika imedhamiria kuhakikisha muungano huu unaendelea kudumu na unaendelea kusimamia maslahi ya Watanzania kwa mafanikio makubwa sana. Tunawashukuru viongozi wetu hawa kwa kuendelea kuboresha huduma za haki jinai nchini, ikiwemo huduma za polisi na mahakama, ili kuimarisha mfumo bora wa utoaji wa haki, kupunguza msongamano wa wahalifu magerezani na kusogeza huduma ya magereza karibu na wananchi. Hivyo ujenzi wa gereza hili la wilaya ya Gairo na maeneo mengine nchini ni hatua muhimu katika kuondoa changamoto ya msongamano wa wahalifu magerezani. Ndugu zangu wananchi, yanapotajwa magereza kila mmoja anaogopa kwenda. Ukiambiwa unaenda kukagua gereza anasema ah, lakini lazima ufikiri kwamba wanaokwenda pale ni binadamu, na binadamu ambao wamekiuka tu utaratibu na wanakwenda kupelekwa pale kwa ajili ya kurekebishwa tabia. Kwa hiyo pamoja na makosa ambayo wamekuwa wameyafanya, lakini wanayo haki ya kimsingi ya kijamii na ya kibinadamu, na ndio maana ujenzi wa magereza haya unazingatia haki zote za msingi ambazo anatakiwa azipate mahabusu ama mfungwa ambaye atakuwa anahifadhiwa hapo. Na kwa sasa maeneo haya yamekuwa yakisimamiwa vizuri na yamekuwa yakitengenezwa vizuri, na mimi muda mchache uliopita pamoja na wenzangu tumekagua na tumeelezwa maeneo yote yatakayotumika katika shughuli za kuwahifadhi wenzetu hawa. Naomba sana nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi kuendelea kufuata sheria na kuendelea kufuata misingi ya sheria za nchi ili kuepuka kuingia katika makosa ambayo yataweza kutupelekea kupelekwa katika maeneo haya. Si kwamba nchi inafurahi kuona magereza yote yamejaa. Hii si furaha kwa nchi, lakini saa nyingine inalazimika kutokana na makosa anayofanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilosa ameeleza hapa, kuna mambo ambayo yanajitokeza yanalazimisha kabisa kabisa hatua zichukuliwe na lazima watu wahifadhiwe kwa namna ya kurekebishwa tabia, na wanapotoka wawe wananchi wazuri kwa kuendeleza tabia nzuri na wajutie yale makosa yao ambayo wanaendelea kuyafanya. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa mkoa wa Morogoro umeongezeka idadi ya watu kutoka watu 2,218,492 kwa sensa ya mwaka 2012 hadi kufikia watu 3,197,104 kwa sensa ya mwaka 2022, ambao ni ongezeko la watu 978,612 sawa na asilimia 30. Ongezeko hili lifahamike kuwa huchangia kuongezeka kwa mambo mbalimbali ikiwemo shughuli za uchumi na matukio ya kiuhalifu katika jamii zetu. Hivyo serikali haina budi kuendelea kuboresha na kuongeza uwekezaji katika teknolojia na miundombinu mbalimbali itakayosaidia kuhakikisha usalama nchini mwetu unaimarika na kutoa huduma za kisasa na zilizo bora kwa wananchi wetu. Ndugu wananchi, taarifa ya kitaalamu imetueleza namna ya mradi huu unavyoendelea na kiwango cha fedha kilichotumika kimefafanuliwa.
Natumia fursa hii kuwapongeza sana Jeshi la Magereza kwa hatua nzuri iliyofikiwa ya ujenzi huu kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani na kufanya ubunifu na usanifu uliowezesha kutumia malighafi chache sana. Kamishna wa Jeshi la Magereza, nakushukuru sana na hongera sana kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya. Ni imani yangu kwa ujenzi huu utakamilika katika muda uliopangwa na ubora uliokusudiwa. Na mimi kupitia hadhara hii napenda niwahakikishie kuwa serikali yenu inawajali, inawathamini na itaendelea kutoa fedha za ukamilishwaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi huu. Pamoja na ujenzi unaoendelea, napenda kuwasisitiza juu ya utunzaji wa mazingira na kuendelea kupanda miti na kuitunza ili kuweka mandhari nzuri katika maeneo yetu. Bahati njema na mimi leo kamishna nimeshapanda mti na naamini utaratibu huu utaendelea kuhakikisha eneo letu linakuwa na mazingira mazuri. Aidha, nitoe wito kwenu kuendelea kutekeleza dhamana mliopewa kwa uweledi na uaminifu mkubwa ili muendelee kuaminika ndani ya jamii. Ndugu makamanda na ndugu wananchi, kabla ya kumalizia hotuba yangu, nitumie nafasi hii kwa mara nyingine tena kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuhudumisha muungano wetu ambao umekuwa mfano katika mataifa mengi duniani.
Asante Mheshimiwa Suleiman Abdullah na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, nasimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Yusuf Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ambaye angetamani kuwa hapa lakini kutokana na jukumu mbalimbali amenituma nimwakilishe. Na kusalimia sana na kukaribisha sana hapa Gairo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kufika mahali hapa salama kwa ajili ya hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa gereza ya wilaya ya Gairo, jambo ambalo umeshalifanya Mheshimiwa mgeni rasmi, na kupongeza sana. Napenda kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi vyema na kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa weledi mkubwa sana. Makofi kwa Mama Samia. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Ahmed Shabibi, mbunge wa jimbo la Kilosa, kwa kazi kubwa anayofanya pamoja na kupigania ujenzi wa gereza hili katika eneo la Gairo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wa kuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa gereza la wilaya ya Gairo. Kwetu sisi ni faraja kubwa sana na ni kielelezo muhimu cha uimara wa muungano wetu kati ya Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze kwa alama uliyoweka katika gereza hili kwa kupanda mti wa kumbukumbu, tena mti wa matunda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie mti huo utatunzwa sio tu kwa ajili ya kumbukumbu, lakini kwa utunzaji wa mazingira na pia kuhakikisha unazaa matunda kama alama ya kudumisha muungano wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitoa maelekezo mbalimbali kuhusu utoaji wa haki jinai, hususan kwa vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa lengo la kuongeza uwezo wa vyombo hivyo kusimamia utekelezaji wa sheria na kutoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kuwa wizara itaendelea kusimamia vyombo hivi kuhakikisha inatekeleza maelekezo mbalimbali yanayotolewa na viongozi wa serikali kwa ufanisi na tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuimarisha miundombinu ya mazingira ya kazi na usalama wa maeneo ya kazi kwa kuruhusu ukarabati wa magereza ya zamani na ujenzi wa magereza mapya pamoja na kuboresha makazi ya watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha 22/23 serikali ilitenga shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa magereza 6 ikiwemo gereza hili ambalo leo umeweka jiwe la msingi. Lakini kwa mwaka wa fedha 23/24 zilitengwa shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa magereza 12, na katika mwaka wa fedha unaokuja huu wa 24/25 Serikali imetenga shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa magereza mawili, gereza la Karatu na gereza la Kilosa ambalo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema mahali hapa. Mheshimiwa, hapa nimpongeze sana Kamishna Jenerali wa Magereza kwa usimamizi mzuri wa fedha za serikali zinazoelekezwa katika ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya gereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu ni wa kwako. Jukumu langu ni kukaribisha, ila niliona kabla kusema kukaribisha basi niseme haya machache kwa umuhimu wake.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema kutuwezesha kukutana siku hii katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi huu wa ujenzi wa gereza wilaya ya Gairo hapa mkoani Morogoro. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kuendelea kuwezesha ukarabati wa miundombinu ya magereza, ujenzi wa magereza mapya na makazi ya watumishi wa Jeshi la Magereza. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, napenda kushukuru kwa dhati kwa kutenga muda wako adhimu na kukubali kuwa mgeni rasmi katika zoezi hili la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa gereza la wilaya ya Gairo siku ya leo tarehe 21 Aprili 2024. Hii ni alama na kumbukumbu muhimu kwetu Jeshi la Magereza na wananchi wa Gairo, hasa katika kuelekea kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, pia namshukuru Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuendelea kutusimamia na kutuongoza vyema ili kuweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi na kufikia malengo yaliyokusudiwa na serikali. Aidha, nawashukuru viongozi wote, watumishi na wananchi kwa ushiriki wenu katika zoezi hili muhimu. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Jeshi la Magereza lilianzishwa kwa sheria ya magereza sura ya 58 ambapo limepewa jukumu la kuwapokea na kuwahifadhi wafungwa na mahabusu magerezani, kuandaa na kutekeleza programu za urekebu kwa wafungwa, kutoa huduma za mahabusu na kuchangia katika uzuiaji na udhibiti wa uhalifu. Majukumu hayo yamekuwa yakitekelezwa kwa kiwango kinachostahili. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Jeshi la Magereza na jumla ya magereza 129. Kati ya hayo 10 ni magereza ya ulinzi mkali, 77 magereza ya wilaya na 42 ni magereza ya kilimo. Jumla ya wilaya 42 hazina miundombinu ya magereza, hivyo kupata huduma kupitia wilaya za jirani na maeneo yao, aliyosababisha msongamano wa wahalifu katika baadhi ya magereza. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mradi wa ujenzi wa gereza la Gairo ulianza rasmi tarehe 15 Julai 2023 ukiwa na lengo la kusogeza huduma ya magereza karibu na wananchi wa mji wa Gairo. Mradi huu ni miongoni mwa miradi sita ya ujenzi wa magereza mapya hapa nchini. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa jengo la utawala, mabweni matano ya kulaza wafungwa, ghala la kuhifadhi chakula, bwalo, nyumba za watumishi na uzio. Gereza lilikuwa na uwezo wa kuhifadhi wahalifu 500, kati ya hao wanaume ni 450 na wanawake 150. Hivyo ujenzi wa gereza hili itakuwa ni sehemu ya kupunguza msongamano katika magereza ya jirani na pia kupunguza adha ya kuwasafirisha umbali mrefu wahalifu kwa ajili ya huduma za kimahakama. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account na unatarajia kugharimu jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 294 698 senti 60. Utekelezaji wake umepangwa kufanyika katika awamu nne, ambapo kuanzia katika mwaka wa fedha 2022 2023 serikali iliidhinisha jumla ya shilingi 757 milioni 200,108 na senti 17 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala na mabweni mawili ya wafungwa wa kiume na ghala la kuhifadhia silaha. Hadi kufikia mwezi Aprili 2024, jumla ya shilingi milioni 378 laki 6 zilikuwa zimepokelewa na kutumika kukamilisha ujenzi wa jengo la utawala na bweni moja la wanaume. Aidha, ujenzi wa bweni lingine na ghala la silaha vinasubiri fedha kutoka hazina ili kukamilika awamu ya kwanza kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, katika bajeti ijayo mwaka 2024 2025 zimetengwa fedha kwa ajili ya kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi na kuwezesha kuanza kupokea mahabusu katika gereza hili. Aidha, kwa upande wa gereza Kilosa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alizungumzia, pia serikali imetenga fedha katika bajeti ijayo kuhakikisha ujenzi wa gereza hili unakamilika kwa 100% Na kuwezesha wafungwa na mahabusu kupokelewa katika gereza hilo, hivyo kupunguza gharama za kuwasafirisha kuwapeleka nje ya magereza yaliyopo ndani ya mkoa wa Morogoro. Alizungumzia suala la magari. Serikali katika mwaka huu wa fedha imetenga kiasi cha shilingi bilioni 4 na ushee kidogo kwa ajili ya ununuzi wa magari ya kiutawala. Hivyo napenda kumhakikishia kwamba katika ununuzi tunaotarajia kuufanya, gereza la wilaya ya Gairo na Kilosa ni miongoni mwa magereza ambayo tutawapatia usafiri. Aidha, serikali imetenga karibu bilioni 1.6 kwa ajili ya ununuzi wa magari ya kusafirisha mahabusu. Kwa hiyo napo tukikamilisha ununuzi wa magari hayo na huduma za mahabusu zikianza kutolewa hapa, tuna uhakika wa kuwa na usafiri wa uhakika na wa kuridhisha wa kuwatoa mahabusu kutoka gerezani kuwapeleka mahakamani na kuwarudisha. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mradi huu unakabiliwa na changamoto za uhaba wa vifaa vya ujenzi, ubovu wa miundombinu ya barabara kufika eneo la mradi na ukosefu wa maji katika eneo la mradi. Jeshi limefanya jitihada mbalimbali kukabiliana na changamoto zilizojitokeza, ikiwemo kuwasiliana na shirika la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO kwa ajili ya kupatiwa huduma za umeme, na jana TANESCO aliwasha umeme ndani ya gereza hili. Kwa hiyo nawashukuru sana wenzetu wa TANESCO kwa kufanikisha na kuwezesha huduma ya umeme kuingizwa katika gereza hili na endelea kujengwa. Mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, napenda kwa mara nyingine tena kushukuru wewe binafsi kwa kujumuika nasi katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa gereza la wilaya ya Gairo. Pia nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nchi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro na viongozi wote na wananchi ambao wamefika siku hii ya leo kushuhudia na kutuunga mkono katika hafla hii fupi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana. Asante sana na karibu tena katika miradi mbalimbali ya Jeshi la Magereza. Ukipata fursa uje uitembelee angalau tu kuona kitu gani sisi magereza katika dhana nzima ya urekebishaji tunafanya ndani ya nchi hii. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.